Umegeuka sasa, imekuwa ni biashara. Na ndio maana kuta walikuwepo waimbaji wakubwa, yani walikuwepo waimbaji wakubwa kabisa. Nenda kamguse, mwambie tunataka uje ufanye huduma ya uimbaji kanisani kwetu. Anakuambia tanguliza milioni 2, halafu zingine utanimalizia. Jamani, ni kumtumikia Mungu huko? Nakupa kazi, anza kufuatilia waimbaji. Lazima asikilize fulani huwa anaimbaji, na mimi nataka niimbe kama yule, lakini yule anaimbaga amebana pua hivi, yaani anaimba utafikiri anaumwa mafua, lakini wewe unatamani ule uimbaji wake. Ndio maana ibada zetu wakati mwingine zinakosa uwepo wa Mungu, kwa sababu tuko wengi, tuko kanisani, lakini kila mtu ana wazo lake. Ndipo hapo ambapo shetani amekuja kuleta upofu. Kumbe kinachotakiwa imba wewe. Na ninavyofahamu mimi hapa kuimba, unavyoendelea kufanya mazoezi na ndivyo unavyoendelea kujua, na ndivyo sauti yako inavyoendelea kunyoka, na ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anakukuelekeza namna ile ya kuimba. Bwana asifiwe. Lakini siku za leo kazi kubwa ni kukariri uimbaji, wimbo wote nyuma yake kuna roho. Sasa wewe unapoanza kufanya umuige yule mtu kwamba yule kweli aliimba, wanaimba nyimbo ambazo sura yake inamtukuza Mungu, lakini vile alivyo kumtukuza Mungu hakupo. Kwa sababu unapoimba inategemeana na muonekano wako pia, yaani unamshuhudia Kristo kwa muonekano wako pia na yale maneno unayoyasema. Kila kitu kina utaratibu. Kwenye kumwabudu Mungu pia kuna utaratibu. Yesu anasema nawatafuta watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini mtu anataka aingie yote yote. Nimevaa sketi imebana sana, imebana sana, halafu imepasuka hivi, nimepasua kabisa hivi. Wimbo unaonekana ni mzuri, lakini ukiniangalia inabidi ugeuke pembeni. Yesu anasema natafuta watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Jamani, tuifanye huduma ya Mungu, yaani tufanye tukijua hii huduma imeanzia kule mbinguni na tutaondoka duniani, tutaenda kuendelea kuimba.